Kufuatia kucheleweshwa kwa mgao wa serikali za kaunti kutoka serikali kuu, gavana wa kaunti ya Machakos ameonyesha kughadhabishwa na hatua hii, akisema jambo hili linalemaza utendakazi wa serikali za kaunti.
Zimefika ndio raia iwache kuumia, kwa sababu maisha yamekuwa ngumu. Tukifanya projects huku mashinani, wale wanafanya kazi ya mashinani ni raia. Kwa hivyo waangalie pesa zifike, ndio watu wetu waweze kusaidika.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya mazishi ya dadake mwimbaji Jackson Mutinda almaarufu Masekete, Gavana Ndeti alisema serikali yake imelazimika kutafuta njia mbadala kuendeleza shughuli zake.
Na nimekwina kwa une moto tekela ni kana tumete.
Gavana Ndeti aliapa kusimama na familia na kuwatafutia haki baada ya kubainika kuwa marehemu aliaga dunia baada ya madaktari kutomakinika walipokuwa wakimfanyia upasuaji alipokuwa akijifungua.
I'm not joking about it. We must get justice. I'll stand by you. You come, we discuss, we move on, get a lawyer and let us get justice.
Kwa family ya Masekete, kwa mama, tunasema pole pole sana kutoka kwangu na familia yetu. Najua sio kitu rahisi na kitu ndogo kupoteza sister na daughter. Na vile mama amesema, hata mimi niko hapo ndani. Sawa Masekete, hata mimi niko hapo ndani, nita support, nitahakikisha justice ya Betty itapatikana.
James Mwangi, Undugu TV.